Je, unafanya subra? Jipime wewe mwenyewe. Baada ya kufanya subra, unaridhia kuwa hii ni hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amehukumu kwako wewe, unaridhia? Kwa sababu katika sifa za mu'min ni yule ambaye kwamba pindi atakapopatwa na jambo zuri kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasema alhamdulillah ala hadhihi ni'am. Na pia vile vile atakapopatwa na jambo baya, jambo ambalo kwamba ni kero kwake, sabara wa shakara. Vile vile pia hufanya nini? Hufanya subra katika msiba kama ule, na pia vile vile akashukuru kwa ile kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambapo kwamba amehukumu. Je, ikiwa wewe wajiona umo katika njia hizi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupima katika jambo la mtihani, ukafanya subra na ukaridhia, basi jua kuwa moyo wangu ni miongoni katika moyo ambao kwamba yamesalimika. Lakini kama itakuwa ni kinyume na hivyo, maashara almuslimin, bado itakuwa moyo wetu bado yana matatizo, moyo wetu bado hayajanyooka, moyo wetu bado hayajakubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Hatushukuru kulingana na zile shukrani yale mambo ambayo kwamba ametuemesha, na pia vile vile hatufanyi subra na wala haturidhii na yale masaib ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonja. Katika vile vile mambo ambayo kwamba yatakujulisha kuwa moyo wangu ni wenye kusalimika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema wa min alamati salamatul qalbi alkhashyatu walinabatu, ni kule kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kurejea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo kubwa na jambo ambalo kwamba linaingia katika mambo mengi sana, kwa sababu takwa, Alimamu Ali karamallahu wajha aliifasiri kwa mambo manne. Mambo manne kama haya ikiwa utayathibitisha na kuyatekeleza, basi unahesabu minal muttaqin, katika wale ambao kwamba wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, Imamu Ali akasema attaqwa wa imtithalu awamirillah. Kwanza ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajtinabu nawahihi, na kujiepusha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza au yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakemea. Hii ndio jambo ambalo kwamba linakupelekea wewe kuwa minal muttaqin. Baada ya hapo, wala amalu bitanzil, ni kufuata yale maamrisho ya Mwenyezi, kufuata amal ambazo kwamba ameziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, minas salati wazakati wasiyam, kutokamana kufunga na kutoa zaka na kuswali, namna vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoziteremsha amali kama zile. Alafu wal istidadu biyaumir rahil, uwe na maandalizi na masiku ya mwisho, uwe na istidadi kamil ambao kwamba umejiandaa wewe kwa ajili ya kukutana na Mola wako siku ya mwisho. Hizi ndio ambazo kwamba zitakuingiza wewe katika almuttaqin.